Nahitaji mtoto. Tukaenda kwa mganga wa kienyeji wakati naishi Tanzania. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Vikindu, njia ya ndani ndani, kuna mganga mmoja anaitwa Zedogoli. Tukaenda kuomba watoto. Nimejifungua mtoto wa kwanza, nimejifungua mtoto wa pili na watatu. Yule mwanamume tukaachana naye. Hao watoto kusema ukweli nimepewa tu meshetani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuja kuolewa tena na mume mwingine, nikaanza kuzaa watoto njiti. Kumbe yule mume wangu alienda kufanya agano na yule mganga, yaani nikizaa watoto inakuwa sadaka yake. Baada ya kuja hii Injili, juzi nilipokuja hapa nikafanyiwa maombi. Usiku wa jana yule mganga alikuja akaniambia, mimi nimekuja kuchukua uzao wangu. Jamani, tumshukuru Mungu, mimi kweli nimepona.
Alikuja kwenye ndoto.
Amekuja live kabisa, kwa sababu nimelala nikajisikia haja ndogo, nikaenda nje, nilivyorudi nikamkuta mume wangu amelala kitandani na yule mganga amesimama.
Hey,
Nikamwita mume wangu, yeye yupo usingizini. Nikasema, Mungu nisaidie, huyu mtu mimi nilimwona muda mrefu sana,
ni miaka imepita.
miaka kama 15.
Hey,
Akaniambia nimekuja kuchukua uzao wangu,
kumbe kuna kitu alikuwa ameweka kwenye.
ameniwekea tumboni kwangu. Baada alipoanza kushika tumbo langu nikasema Yesu nisaidie, akapotea. Kwa kweli Mungu mimi ameniponya.
Amen. Mshangilie Yesu.
Hizi ni furaha za
Bwana waweza. Dada huyu kwa sababu amefungua moyo wake, amemkaribisha Yesu maishani mwake, misiba aliyokuwa anaipata iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Wewe Mungu utambariki naye atapata watoto walio kawaida ambao wataishi bila shida yoyote katika jina la Yesu.